Aha. Maumivu niliyopata mimi, acha uyapate wewe na huyu anayekufuga.
Shilemoke, shilemoke.
Wa sister. Wa sister Nyanza.
Oh. Kamisha. Karibu.
Ah, asante sana. Habari yako?
Salama tu, sijui za kweli.
Ah, mimi niko poa. Anasemaje ankali wangu? Uko poa?
Ankali wako yuko poa, tena yupo huko ndani anacheza cheza.
Sawa. Unajua sister, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani katika masista wangu ambao mimi nawakubali na wazingatia, nikupa namba moja. Ushaelewa vizuri eh? Kuna kimchongo fulani nimekifanya leo, kuna kidili fulani hivi kimetiki, nikasema sio kweli au sio bwana? Kukosa kuja kumzingatia sister wangu chochote kitu. Kuzingatia kibukuteni hiki hapa. Umeona kwa kibukuteni sister nimekuletea hiko au sio bwana? Kimepatikana kiugumu sana. Lakini nikasema hapa kuna familia yangu. Yaani hapo cha kuzingatia umchukulie ankali hivi mitumba tumba fulani hivi na vilishilishe kidogo apate kibodi, si unajua? Pia wewe mwenyewe utaangalia kitakachobaki una save vipi.
Asante sana. Na najua unanijali sana kaka. Lakini mimi sipendezi na hizo biashara unazozifanya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ujifunze kuweka akiba, ufanye biashara.
Yo sisteri, mimi na biashara wapi na wapi? Unaona hizi mishemishe zangu nazozifanya hivi? Oh, natumia akili vile vile. Natumia ubongo, natumia blind. Sasa unavyoniambia sio eti mimi niachane na hizi mishemishe, nifanye sijui biashara, mimi na biashara wapi na wapi? Eh? Sema mimi nakuelewa sana sister wangu. Alafu sitamani kukupinga. Ah, nitalifanyia kazi hiyo. Ni kwa ajili yako.
Sawa.
Eh? Au umenuna? Eh? Macho macho, machali kundesa. Hizi hapa zina mkubwa. Sasa mishale au vipi?
Ah, karibu tena eh.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini.
Ehe, nawasikiliza.
Mimi nimekuja kwako mganga wangu Kulabwa, eh? Malkia wa nyuki, mganga mrembo. Nimekuja mimi udugu wako una shida. Na shida yangu kubwa ni huyu rafiki yangu. Kuna tatizo limempata, sijui hata kalitafutaje. Leo kaja nyumbani pale. Amekuja simuelewi hata anachotaka kukiongea. Maana anafoka tu kama bata. Nikasema aka usinitishe. Cha kunifia nini? Nikaona nimlete kwako. Kwa hiyo tumekuja mamangu, naomba utusaidie. Na tulia sasa.
Huyu kijana ni jeuri, na hapa Kilingeni huyu wala sio mgeni, huyu ni mwenyeji, ila isipokuwa anadharau, na hata mara nyingi nilipokuwa nikimsaidia alikuwa akileta dharau. Hivyo basi hapa kijijini kuna watu ambao wanaogopewa, na mmoja wa watu ambao wanaogopewa huyu ameenda kutembea na mke wake.
Toba! We bwaga. Yaani wewe umetembea na ule mwanamke wa ule mzee mwenye nywele nyeupe kama bati. Yaani siamini. Yaani mimi unanisumbua, kumbe tatizo unalijua wewe mbwa wewe. Hebu nikuulize, Wanawake waliisha mpaka wewe ndo katembea na mwanamke yule mzee. Ah, basi nilisahau. Kumbe huwezi kuongea baba. Mganga wangu Kulabwa. Sawa, ndo kashatafuta, kayapata. Haya, unatusaidiaje?
Dhumuni ambalo nimeifanya nije hapa nyumbani kwenu mdogo wangu, kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani Danabo, mbona uanze kunitisha?
We acha tu. Shemeji yangu Kavungwa kaanzisha mahusiano na mke wa mtu, na kama unavyokijua hiki kijiji, jambo dogo linakuwa kubwa na kubwa linakuwa kubwa zaidi. Yaani mpaka ananiogopesha. Jambo ambalo nalotaka unisaidie, umfuate shemeji yangu Kavungwa, umwambie mwanamke ambaye kaeka mahusiano naye ni mke wa mtu, hivyo umwambie aachane naye kabla hakijampata chochote.
Mimi Danabo hamna. Yule pale ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Fikiria mimi na dogo wangu nimfuate nianze kumwambia mambo kama hayo, atanielewa kweli?
Naelewa, lakini naomba unisaidie mdogo wangu. Si unajua yeye hapa kijijini ni mtaratibu, ni mtiifu. Ukiongea chochote kila mmoja anakielewa, anajua kama uongopi. Kwa pia ukimwambia shemeji yangu atakuelewa, maana mimi nimeshaongea naye na hajanielewa. Anaweka kama makuzi kwa sababu mimi ni shemeji yake, na ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie.
Sawa dada, nitakusaidia kufanya hivyo.
Haya, nitashukuru mdogo wangu. Basi mimi naomba niwahi nyumbani.
Ah, sawa, karibu tena.
Haya.
Pamoja na kuwa huyu kijana ni jeuri, lakini mimi nitasaidia. Ila isipokuwa siku ya leo mlokuja si siku nzuri kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo naomba muende, afu mtarudi kesho.
Kwa hiyo turudi kesho eh?
Nafahamu ndani ya nafsi yako kuna kitu unataka kuniambia na unataka kuniuliza kama naweza kukupatia dawa ili uweze kuongea, lakini hilo haliwezekani kwa leo. Kwa hiyo nendeni, mtarudi kesho.
Haya sawa, sisi kesho asubuhi tupo hapa. Tuondoke.
Kwa heri mkaka.
Njoo kubebe mgonjwa wangu.
Ah, chaka la akili
Niambie tope la akili.
bwana. Masikio yangu hapa na shauku ya kusikia mrejesho huko wizarani, wamesemaje juu ya swala letu?
Namshukuru Mungu jambo limeenda vizuri, kwa hiyo wameweza kupokea vizuri sana maombi yetu na kutusikiliza. Mimi nadhani wakubwa tuache waendelee kuitwa wakulu. Mpaka sasa ninavyoendelea kuzungumza na wewe, karibia 80% ya jambo letu limekwenda sawa kabisa, na wametuahidi ya kwamba lazima watupatie uhamisho twende tukafanye kazi katika shule nyingine. Tutaendelea kuitumikia serikali katika swala la elimu. Amini ninachokuambia.
Wow, nice. Kiukweli nimefurahi, maana wakubwa wakisema wamesema, hakuna tena kona kona hapo.
Lakini vipi mwalimu mwenzangu, mbona nikitazama taswira yako kama uko sawa hivi? Una shida gani?
Ticha Shunda, wewe ni mtu mzima, sio mtoto, unaelewa baya na zuri. Ni heri uchezee mshahara, lakini sio kazi.
Unamaanisha nini?
Safi. Hivi nikikuuliza, ulipata wapi ujasiri wa kuondoka na mwanamke kwenye majukumu ya kazi eh? Na licha ya hivyo, hukujua kama unaharibu kibarua chako? Hivi mfano ikitokea umepoteza kazi, we Melissa atakusaidia nini kwenye maisha yako? Au ndo kusema umekuwa teja zobo usiyejielewa?
Vipi mpenzi wangu, mbona umeniita hai hai na inaonyesha haupo sawa? Kwani kuna tatizo?
Unavyoongea hivyo ni kama vile hujui umekutana na nani na uliongea naye nini.
Kama nikukutana na watu, nimekutana na watu zaidi ya mmoja, Isipokuwa mtu niliyokutana naye na kuongea habari kukuhusu ni mdogo wako, na sikuongea naye kitu kibaya. Cha zaidi nilimfahamisha kuwa mimi na wewe tuna mahusiano. Kwani na hilo ni kosa?
Kwa hiyo wewe huoni kosa hapo? Mimi nilikwambia nini kuhusu familia yangu? Si nilikwambia mpaka pale nitakapokuruhusu wewe kuja nyumbani? Iweje wewe ndio ukakutana na mdogo wangu umwambie mahusiano yangu mimi na wewe? Wewe unajua familia yangu vizuri wewe. Unajua ni kwa sababu gani mimi nimesema vile? Ah, yani umenikera sana.
Naomba unisamehe mpenzi wangu, na sikujua kama italeta taswira mbaya kwako, na nikuahidi siwezi kurudia tena.
Sawa, nimekusamehe, ila isijirudie.
Asante kwa msamaha wako mpenzi wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe ili nitoe dukuduku langu moyoni. Kwa vile umekubali kosa, basi acha mimi niwahi zangu nyumbani. Maana kuna shughuli zangu nilikuwa nafanya nyumbani, nimezistopisha ili nije kuongea na wewe.
Sawa.
Bye.
Ala, sasa hapo nimeanza kukuelewa mwalimu mwenzangu. Wakati mwingine wewe unaniuliza kwanza ili nikupe maana uweze kurelax. Sawa sawa eh? Ni kweli mimi nimeweza kuondoka naye, lakini sababu iliyonifanya mimi niongozane naye, awali alinipigia simu, alihitaji kuonana na mimi hapa kijijini. Nikamwambia sipo, kuna swala nimeenda kulifuatilia. Nikamuuliza kuna nini? Akasema kuna tatizo. Tatizo gani? Oh, hatuwezi kuongea kwenye simu, inabidi tuonane man to man, ana kwa ana, yani face to face. Nikamwambia sawa, njoo mjini. Akaja, na alivyokuja kwa kweli, alinistaajabisha sana. Alinishuku kwamba nina mahusiano kimapenzi na mwanafunzi Tangani. Sasa mimi na Tangani wapi na wapi? Nitoke naye ya kazi nenga, sio kweli. Kwa hiyo nilijaribu kumuelezea, kwa bahati nzuri akanielewa. Basi jambo likaisha, mzizi wa maneno ukakomea hapo.
Sasa ulimuuliza ni nani aliyemwambia maneno hayo?
Na achaje kumuuliza kwa mfano? Nimemuuliza lakini akaniambia haina haja ya huyo mtu mimi kuweza kumfahamu kwa sababu tuliloliongea amelielewa. Kwa hiyo haina haja kutaka kumjua, tutakuwa kama tunafukua makaburi hivi.
Sawa. Lakini mwalimu mwenzangu najua unanijaribu sana. Hivi uliwezaje kumwelekeza swala kwenye zizi la simba? Ulitegemea atatoka salama kweli?
Unamaanisha nini?
Alikuja binti mmoja hapa, ulimsimuliaga mwanafunzi wako yule.
Niza wewe mwanafunzi wangu mie.
Ya. Chakalakili.
Tope la akili. Haya, shauri yako. Mimi sina msemo hapo. Yangu macho tu.
Ina maana wewe hata kusikia kwa watu hujasikia? Ina maana hapa unapokaa hawajakwambia? Sasa hivi
Memena.
Nini? Ufyonto? Unaletea ufyonto golo?
Sasa mdogo wangu, umekaa huko umejichimbia muda mrefu. Yaani umekaa kwa kutulia tu mdogo wangu. Mazingira huko umetukuta kibao, majanga kibao ninapokuambia nyumbani. Masikumpilo kibao.
Naelewa kaka, na baadhi ya vitu mbona navijua, kama Damemena kurudi tena kwenye ile hali yake tena, sio kwa kuhadisiwa, niliona mimi mwenyewe.
Haya, kulikoni? Una shida gani? Mbona unalia?
Hapana, sina tatizo.
Una shida kati nakuona unapangusa machozi hapa. Nani amekuuzi? Ni mama au mimi nimekukosea kitu? Niambie kama kuna mtu yote amekukosea.
Basi ngoja nikamwambie mama.
Usiende kumwambia mama. Kwa sasa sipo sawa. Nitakapokaa sawa dada nitakwambia kila kitu.
Unaniahidi utaniambia? Haya basi twende ndani, usikae hapa.
Binge batama baja mshifungo bakena bojuwaji juwaji bopolwa nundo Shijiji shene na basomindo serikali enamemkwa basome banamala na bagikolo yogulumuka zaguli zaguli baliyo bange bakasoma bupande kamilemo bofanikisha.
Ndiyo, lamba lamba bule bule, lamba lamba bule bule, tamu hizo. Balaa, Katungulu, Mtukula, Bloko, ndiyo Ndorobo, Itundu, Makanyagio, Kawajese, Semulwa kwa Mkumbo. Wadudu, ndiyo wadudu. Mwalimu alikuwa anafundisha lakini hakusoma. Ameambulia kula mapera na maembe mabichi pamoja na pilipili. Ndiyo madudu. Madudu.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu.
Mshirika mwenzangu, nimekuja hapa baada ya kuona ukimya juu ya ile tukio tulilofanya kule la ile kombola ambayo tumelituma, au kuna kilichojiri baada ya sisi kuondoka pale?
Hata mimi nashangaa, sijapata jibu mpaka muda huu, na mimi niko njia panda kama wewe.
Aha, sasa cha kufanya tunatakiwa turudi kule kule sehemu ambayo tumetupa kombola letu ili tujue kuna nini.
Hapo sawa.
Kole, kicheo mimi ni mwalimu wako, lakini ningependa tuzungumze hapa kama mtu na shemeji yake, kwa sababu nafahamu kwamba wewe ndiye usingizi wa jiwe. Huwa napenda sana kumuita tope la akili. Kuna jambo limenigusa sana likanitatiza mno. Kuna malalamiko nilipewa na mpenzi wangu Melissa. Anasema ya kwamba kuna mtu amemwambia kwamba mimi natembea na Tangani, kitu ambacho sio kweli. Na katika maisha yangu nilijiwekea nadhiri ya kwamba sitokuja kutembea na mwanafunzi haswa ninayemfundisha darasani. Unafahamu fika kwamba mimi na yeye Tangani tulishia wapi? Nilimkataa kabisa, na hili liko wazi. Kwa hiyo nahitaji kufahamu kwamba wewe ndio umemwambia haya maneno mpenzi wangu au la.
Shemeji, hizo taarifa ni ngeni masikioni mwangu. Sijazisikia popote. Na mimi na Tangani tunaonana kila leo. Hajawahi kulizungumzia hilo swala kama ana mahusiano na wewe wala kuwa na ugomvi na Melissa. Kwa hakuna kitu chochote ninachokifahamu.
Come on, Kole. Eh? Usijaribu kunificha, eh? Sawa sawa. Usihofie kitu chochote kile. Wewe endapo utanieleza mimi ukweli, nitabaki nao. Kwa sababu kumjua adui, mimi najua najipanga vipi na niishi naye katika misingi ipi. Ni katika hali tu ya kujenga na wala si kubomoa. Eh? Hebu nieleze basi. Okay, inawezekana labda si wewe. Pengine ni rafiki yako, si ndio?
Siwezi nikasema ndio au hapana, kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kukaa kuzungumza na mimi kuhusu hilo. Na mimi mahusiano yako wewe na Melissa nimeyajua kupitia Jiwe. Ila usijali shemeji, kwa kuwa umeniambia mimi nitalifanyia kazi. Huenda Tangani analijua kuhusu hili ila hajanifahamisha. Nikijua ukweli wowote nitakujuza.
Sawa, nimekuelewa. Lakini tambua ya kwamba ukimtaja Melissa umeutaja moyo wangu, kipenda roho. Nifanyie kazi hilo.
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Naling'ata. Labda tu nikuulize kiepe ya muye. Who are you by the way?
Wewe ni nani ambaye kila unachofanyiwa unakihimili? Umeshindwa kumove on. Mbona kazi zipo nyingi tu, sehemu yoyote unaweza ukaenda kuomba kazi na ukapata ajira vile vile ukapambana na maisha mengine. Yaani viumbe unavilisha asubuhi, unavilisha mchana, unavilisha usiku. Bado sometimes mimi naviona vimebweka humo ndani, naimba navyo lingu lingu, vinalegea. Vinafurahi tu ili mradi vijione na vyenyewe katika binadamu na vyenyewe vinaishi. Hapo kosa langu nakuja kuwa nini? Sometimes nishajichetua sana akili kabisa, ili akili yangu na yao ionekane ni moja, lakini bado vinanitoa ufahamu. Kwa nini? Sawa sawa, yaani ifikie sehemu kabisa na mimi akili inijiemo kabisa, maana hapa nakuja kabisa na mimi kudedi. Haya, naviambia msigombanie mchuzi, kesi kinaning'ata. Sasa kinaning'ata hapa sijajua sasa ya kama kina tetanasi au la. Nikianza kuugua kuvimba vimba mkono, yaani tena nianze kuuguza, afu bado nianze kuvihudumia, bado viazi neema changamoto yake ni asomo vile vile. Lino linanisumbua, napishana na popo kichawi usiku zingine ambazo hazieleweki. Inakuwa nachoka kabisa akili. Sasa ngoja nimewapigia kufuli hapo mlangoni, hakuna kunusa hata harufu yote inayotoka huku nje. Amuri amunioni hata harufu yangu hamwezi mkainusa, maana sitoingia ndani kwa siku ya leo. Sinajitia makamanda, si ndio makamanda kinyama. Nishane umbwiga sasa, kengeuka kabisa nyinyi, sinajikuta mnaweza.
Mshirika mwenzangu, siri hapa ili. Mimi nilijua tu kuna sababu ndio maana halijafika.
Ni nani atakuwa amefanya hivi?
Wewe unafikiri atakuwa nani mwingine kama sio huyu kisokolokunyu mwenye midevu na visokolokunyu wenzie wale?
Bila kupoteza muda, tulirudishe kule kule.
Kabla ya kufanya hivyo, cha kwanza tujiulize sababu ya hili kombola mpaka limerudishwa hapa ni nini? Na walijuaje kama sisi tumekuja kufanya hivi?
Acha nizamu ya uoga. We mwanaume ni kidume. Tufanye kazi.
Ah, kwa hiyo nataka tulitume tena. Basi sawa, bila kuchelewa, mara moja tufanye hiyo kazi.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui.